Pina, unajua kiukweli siku ile ulikuwa ni mtu ambaye umelewa sana. Kiasi kwamba ulikuwa unafanya fujo sana pale baa na kila mtu alikuwa anakuangalia wewe tu. So ilifikia hatua mpaka nikaogopa usije ukanifia kwa sababu nilihisi kabisa pombe zilikuwa zimepanda kichwani. Kwa hiyo niliamua kufanya uamuzi wa kuchukua na kukurudisha nyumbani kwako kwa mume wako moja kwa moja.
Umenikosea sana. Mimi lengo langu kukutoa wewe au twende tukalewe ni kwa sababu ya staili yangu mimi na wewe. Kwa nini umeamua kunirudisha nyumbani kwangu kwa mume wangu? Hivi unajua kilichonikuta mimi kwa mume wangu? Amenifanyia vitu vibaya sana. Hebu niambie, wakati unanirudisha nyumbani kwangu hatujafanya chochote mimi na wewe?
Yeah, hatukufanya chochote kwa sababu baada ya kuwa katika hali ile mimi kiukweli sikuweza kufanya chochote. Nilichoamua ni kukuchukua na kuamua kukurudisha nyumbani kwako. Lakini kwa bahati nzuri njiani nilikutana na sugar mami wangu. Akaamua kupanda dau. Kwa hiyo alipanda dau, mimi nikaamua nikurudishe nyumbani kwako haraka haraka. Nikakurudisha kwako faster, nikarudi zangu. Kwa hiyo kwa kifupi sikuweza kufanya chochote siku ile.
Kwa hiyo unataka uniambie kuna mimi pia kuna sugar mami?
Sasa Pina, unashangaa kitu gani hapa? Hmm? Wewe una mumeo. Na licha ya mumeo pia una mubaba, uliniambia mwenyewe, unakumbuka hiyo kitu? Kwa hiyo usishangae sana mimi kuwa na sugar mami.
Sawa, lakini licha ya yote hayo bado mimi nakupenda.
Ya, hilo nalifahamu na naelewa vizuri kwamba unanipenda, lakini hata mimi pia nakupenda sana. Na ndio maana hata leo hii nimeweza kukuruhusu niingie nyumbani kwangu, niko na wewe hapa kwa sababu tunapendana.
Lakini pia siko sawa,
Uko sawa kivipi?
sijisikii vizuri.
Hujisikii vizuri? Kama hujisikii vizuri, ongeza sauti tujisikie wote. Wow, Kipepeo.
Naam, ndio mimi.
Karibu sana.
Asante.
Niambie kipenzi changu.
Safi. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Pina, vipi mbona unamshangaa sana? Unamfahamu?
Hapana, wala simfahamu. Yaani ndio leo namuona.
Ah, okay. Basi kama nilivyokuambia, mimi nina sugar mami. Na huyu ndio sugar mami mwenyewe, Mama Sukari. Anaitwa Kipepeo. Kipepeo.
Naam.
Huyu anaitwa Pina.
Yeah, ni mzuri. Anacheka mashallah.
Yeah, ni mwanamke mzuri kweli kweli, amebarikiwa. Ni mwanamke ambaye amejaliwa. Unaona shape namba 8. Pina, vipi? Una 150,000 hapo? Maana sugar mami kashaingia hapa na akaniingizia mama 100,000. Kwa hiyo ukitaka uendelee kubaki hapa basi panda dau. Panda dau ya 150 alafu kama yeye ataweza kupanda dau ikafika 200 au atashindwa, anaweza kaenda ukabaki wewe.
Kumbe ndo maisha yanapoenda siku hizi.
Yeah, ndo maisha yenyewe jinsi yalivyo siku hizi. Yaani zigizaga, nyuma mbele, mbele nyuma. Toa kitu, upate kitu. Bila kitu huwezi kupata kitu mama.
Karibu, jisikie kama upo nyumbani. Lakini huyu ni bwana wangu.
Oh, kumbe pia hapo ni mke mwenzangu. Hata mimi pia huyu ni bwana wangu. Sheria kwa wanaume ni wanne, sisi wawili bado wawili.
Hamna shida. Nibe, acha mimi niondoke.
Yeah.
Hii ndo hali halisi ya maisha. Kama ngoja na hiyo ndani.
Vice versa. Vice versa, vice versa, vice.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali shehe wangu?
Sasa mimi nina shida kidogo.
Shida? Shida gani tena shehe wangu?
Mimi shida yangu bwana, chochote kile ulichokuwa nacho yani. Mimi ukinipatia kitanifaa yani.
Sijakuelewa. Chochote chochote gani? Eh? Hebu niweke wazi, chochote gani iko ambacho unachotaka kutoka kwangu?
Mimi bwana, kitu chochote kile ulichokuwa nacho. Mfano hata hivyo viatu ambavyo uko navyo, kama una wallet, una simu, una pesa, eh?
Hapo mimi bado sijakuelewa kidogo.
Sasa mimi naongea kistaarabu mwanangu, alafu wewe utakata kunielewa. Hauna nikuonyeshe yani, eh? Unataka tufusiane au vipi? Mimi nimekwambia tu mwanangu kistaarabu tu, kwa sababu wewe mtu mzima mwenzangu, nimekufuata nimekwambia tu. Nipatie viatu, nipatie pochi, nipatie pesa, simu. Sasa nataka tuanze kuzungushana. Wewe fanya kama nilivyokuambia mwanangu.
Wewe unaonekana ni mstaarabu sana. Haya, na hivyo visu tena ni mambo gani hayo?
Kuona kama nikuonyesha ustaarabu wangu au sio? Kwa nikuonyesha ustaarabu wangu au sio?
Basi shehe wangu tusiuane. Wewe shida yako si viatu tu. Basi wala hata usiniue.
Na hapo tu nimekuonyesha kidogo. La sivyo ningekutoboa toboa macho, ningekata kata tumbo hilo. Kwa bado simu mwanangu, simu, wallet nini fresh.
Na simu tena.
Vipi una dusu?
Shehe, hapo ndo nimemaliza shehe.
Mtoto wa kiume unatembea una hela. Vipi mwanangu una hela wewe?
Ustazi Zumba, vipi tena? Mbona haya mambo vipi, inakuwaje?
Ah, fresh tu mbona vipi?
Sasa Zumba, ndugu yangu, wewe sio ustazi wewe, wewe si unasomesha madrasa wewe. Sasa leo hii eti unaenda kumuibia huyu mtu? Yaani hapo ndo ulikuwa ushaanza kumuibia. Kweli dunia kinyume kimbele.
Ah, unajua tena nilikuwa nimetoka kwenye uradi kidogo hapo. Sasa nikawa sielewi. Yaani mfukoni sina kitu. Kwa hiyo nikaja kuja kuchukua vitu vyangu hapo. Unajua tena.
Huyu mimi ndugu yangu, huyu ndugu yangu kabisa. Yaani huyu mkewe mimi ni demu wangu.
Ah, ndugu yako.
Kwa hiyo ndugu yangu kabisa, haifai kumfanyia vitu kama hivi.
Sasa basi angesema basi mapema kama hii familia kumtambua. Unajua tena mazingira ya mitaani huko, au sio?
Sasa mrudishie basi mali zake hizo.
Au sio? Kwa fresh brother. Ila tu siku nyingine mwanangu umwambie mitaani, afu hii mida sio mida mizuri ya kutembea. Ah, basi sawa. Basi kila la heri.
Inshallah. Ah, inshallah. Inshallah shehe wangu. Lakini hayo mambo inabidi uyaache tena. Sio mambo mazuri kwa wewe.
Oh, changamka.
Asante sana kaka kwa kunisaidia. Nimeona maajabu sana. Mtu kama huyu shehe anakuwa mwizi tena anatembea na visu.
Usijali. Hawa ni ndugu zangu wa mtaani, yule ni ustazi anasomesha madrasa, amepata elimu tu nzuri, lakini hizo ndo kazi zake. Kuna muda anaenda madrasa, kuna muda anaingia mtaani kuwaibia watu. Mimi naelewa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida. Kikubwa tumuombee dua yule aondoke katika hiyo hali.
Asante sana, hapo nimepata somo.
Sawa? Kuwa huru.
Vice versa, vice versa, vice, vice versa, vice.
Ah, Mashiku.
Habari yako jirani?
Salama, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Vipi, naona ndo narudi.
Ah, ndo nimerudi. Si unajua ukiumbwa mtoto wa kiume lazima upambane.
Ah, bwana pole na safari bwana.
Jirani, mbona kama una mawazo hivi?
Hapana, niko sawa.
Basi sawa, ngoja mimi nipumzike. Si unajua safari.
Vice versa. Vice versa, vice versa, vice.
Wewe vipi? Mbona unaniangalia kama vile nimekuwa adui yako? Alafu unatoka wapi saa hizi?
Nimetoka kwa bwana wangu, lakini kilichoniumiza zaidi, ana mwanamke mwingine.
Kwa hiyo umemfumania bwana wako ndio imekufanya uwe hivyo? Umekasirika na unanikasirikia mimi? Hapo umemfumania bwana wako. Je, ungemfumania mumeo? Nimesahau. Kumbe hata kama utanifumania haiwezi kukuumiza kwa sababu mimi sio chaguo lako. Lakini atakuwa uchukulie vitu vya kawaida tu, kwa sababu mwanaume kuwa na wanawake zaidi ya wawili ni kitu cha kawaida. Hivi bado tu hujazoea? Vipi, imekuuma sana? Utamwacha au umemwacha?
Wewe unaongea nini babu? Mbona unaongea vitu vya ambavyo havina kichwa hata miguu? Ndio maswali gani unao? Nimekwambia kwa sababu wewe ni mume wangu na unatakiwa kuyajua haya.
Kama ulikuwa hutaki nikuulize maswali, kwa nini umeniambia?
Nimekwambia kwa sababu wewe ni mume wangu na unatakiwa kuyajua haya.
Na mimi sasa nimekuuliza kwa sababu ni mke wangu na umeniambia shida yako, ndio maana nakuuliza maswali. Huenda nikawa ni msaada kwako. Kumbe ni mpumbavu. Hii ndio shida ya kuoa mwanamke mpumbavu na mjinga asiyepata mafunzo ya ndoa.
Niache bwana. Nasemaje? Nimekumaki, nimekumaki sura yako, nitakukamata. Sikia, nakuua, nakuua, nakwambia nakuua. Nakuua.
Wewe subiri kwanza. Hebu tulia, subiri.
Unakimbia sio? Wagaza. Mke anauma sana kaka, mke anauma.
Najua tena sana. Bro, unataka upoteze muda wako, unataka upoteze maisha yako kwa sababu ya mwanamke? Eh? Wanawake ndio viumbe ambao wametengenezewa sheria nyingi sana katika ulimwengu. Kwa hiyo wewe ukimgusa tu akaenda kusema umemtia kibao, wewe unafungwa. Wewe unafungwa, na ukifungwa umepoteza kila kitu katika maisha yako. Kwa sababu haya maisha ambayo sisi tunaishi sasa hivi ni maisha ambayo utoke ili ule. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukipoteza siku moja tu isiyokuwa na faida, tayari na wewe umepoteza kila kitu. Umemuoa, umemweka ndani, unamlisha, unampa kila aina ya huduma, lakini utaenda kufungwa kwa makosa yake yeye. Stuka bro, sisi tumepewa akili, tumepewa moyo na tumepewa koo. Hii koo ni kwa ajili ya kuvumilia. Vipi, unakunywa? Kama hunywi, basi tulia kwanza, tuliza akili yako, kaa chini nikupe somo.
Jirani, kiukweli nitamuua huyu mwanamke. Maana kanikosea sana. Nimetoka kazini kumtafutia yeye ili yale. Ila anakuja kunifanyia mambo kama yale. Nafumania na mwanaume ndani kwenye kitanda changu, kwenye godoro langu, kwenye kila kitu nilichokinunua mimi. Ipo sahihi?
Kiukweli hiyo haijakaa sawa kabisa, Lakini nikwambie kitu jirani yangu, hilo swala la kumuua ni swala zito sana. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mke, tena huyo mke alimuoa kwa gharama sana, na katika ndoa yao walibahatika kupata watoto wawili. Walikuwa wanapendana sana, yani sana sana. Hawakuwahi hata siku moja kufikiria mmoja wapo anaweza kumsaliti mwenzake. Lakini miaka ilienda, baada muda jamaa alikuja akamfumania mkewe ndani ya chumba chake, nyumbani kwake, kitanda chake. Jamaa baada ya kumfumania mkewe, yule jamaa ambaye amemfumania alikimbia, akabakia mwanamke. Jamaa aliamua kumuingilia mkewe, yani alifanya naye tendo la ndoa kwa hasira sana. Yani alifanya naye tendo la ndoa takribani masaa 3. Jamaa baada ya kumaliza pale, aliamua kuchukua kisu na kumchoma choma na visu mkewe. Alafu haikuishia hapo. Bahati mbaya hata na yeye pia alikufa. Kesi ilikuwa kubwa kidogo kwa sababu muuaji aliua kisha akajiua. Lakini pia kesi haikuwa kubwa kwa sababu aliyeua na yeye pia alijiua. Ila shida ilipokuja wale watoto ambao waliowaacha, shida ilipokuwa wale watoto ambao waliwaacha, watoto walianza kuishi maisha magumu, maisha ya kutangatanga, maisha ya kuokota majalalani, kwa sababu walikuwa hawana msaada wowote. Yule jamaa alikuwa anategemewa na baba yake na mama yake, kwa sababu baba yake alikuwa ashakuwa mzee na mama pia alikuwa mzee. Alikadhalika pia mwanamke, wazazi wake walikuwa tayari walishazeeka. Mpaka leo hao watoto bado wanaishi maisha ya kutangatanga na maisha yao ni magumu sana. Hii yote baada ya kukosa wazazi wao, wazazi ambao walipendana lakini wakauana baada ya kufumaniana. Hebu niambie, umejifunza nini hapa?
Mimi ninavyoona hamna faida yoyote walioipata, bali watu waliokuwa wanawategemea wamewasababishia waishi maisha magumu na kutangatanga mitaani.
Vizuri sana. Najua umeelewa nini namaanisha. Nikwambie kitu Mashiku.
Ndio ndugu.
Mwanamke ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Mwanamke ni kiumbe ambaye hajui nini anataka katika maisha yake, kwa sababu akimpata mwanaume mwenye pesa anamhitaji mwanaume ambaye anapeleka bakora vizuri. Akimpata mwanaume ambaye anapeleka bakora vizuri, atamtaka mwanaume mwenye pesa. Akimpata mwanaume mwenye pesa, atamtaka mwanaume handsome. Akimpata mwanaume handsome, atamtaka mwanaume ambaye ana mashine kubwa. Kwa hiyo wanawake ni viumbe ambao hawajui nini wanachokitaka. Ingawa hii sio kwa wanawake wote, lakini asilimia kubwa sana ya wanawake, hususan hao watoto wa 2000. Mkeo wewe ni mtoto wa 2000. Hivyo kwa tukio ambalo umelikuta ndani kwako, ni tukio la kawaida. Mke wangu ametoka kumfumania bwana wake, tena amekasirika sana, lakini hajawahi kukasirika hata siku moja akinifumania mimi na mwanamke. Lakini pia mimi pia nina mwanamke, lakini ni mke wa mtu, na juzi kati tu nilifumaniwa na mumewe, lakini mumewe hakunifanya kitu chochote. Zaidi na zaidi aliniruhusu nifanye tendo la ndoa na mkewe ili aweze kujifunza kitu gani ambacho mimi namfanyia mkewe ili ajue kitu gani ambacho yeye hamfanyii mkewe. Hivyo huenda pia wewe kuna kitu ambacho unakikosea kwa mkeo, ndio maana anaenda kutafuta mwanaume mwingine ili apate hicho ambacho wewe kwako anakikosa.
Kumbe unaweza ukahisi kuwa matatizo nayo mwenyewe. Kumbe kuna watu wana matatizo lakini wametulia tu. Kiukweli jirani, leo umenipa somo kubwa sana. Nilikuwa na hasira, nilikuwa namfuata mke wangu huko huko nitapompata, nilikuwa na hasira za kumuua, lakini kiukweli jirani, umenipa somo kubwa sana, nakushukuru sana.
Unajua maisha ya sasa ni nyuma mbele, yani vice versa.
Kiukweli jirani, leo umenipa somo kubwa sana. Nilikuwa na hasira, nilikuwa namfuata mke wangu huko huko nitapompata, nilikuwa na hasira za kumuua, lakini kiukweli jirani, umenipa somo kubwa sana, nakushukuru sana.
Wewe vipi?
Sasa mke wangu, nakushika unanibenuza. Hii tabia gani? Yaani kama nimekuwa adui kwako.
Gamba mume wangu, lakini si unaona nilivyochoka. Mchana kutwa nahangaika na mihangaiko ya huko kazini. Sasa nimerudi ndio muda wangu wa kupumzika. Uniache basi muda mwingine nipumzike kwa amani.
Najua umechoka, lakini hili ni jukumu lako. Mimi nimeshikwa, yani namaanisha kichupa kimejaa. Unafikiri nitakwenda kumwagia wapi kama unanikatalia?
Nalifahamu hilo mume wangu, ila kwa leo utanisamehe. Yaani niko ovyo tena niko ovyo vibaya, nimechoka mno. Mbona nimerudi nipo kimya tu, nimejilalia zangu, yaani siko sawa.
Namaanisha nimebanwa ndio. Unafikiri ningekuwa sijabanwa ningekusumbua?
Basi sawa, acha nikakuitie Mena yaje kulala huku na wewe na mimi nikalale kule chumbani kwake. Maana nimechoka sana, sitaweza kukusaidia mume wangu.
Basi sawa, wewe ni mwamuzi. Unafikiri mimi nitafanyaje? Na siwezi kukulazimisha, maana nikikulazimisha nitaingia kwenye zima ya kukubaka tena.
Naomba unisamehe mume wangu, ni bahati mbaya tu. Naomba usiniue.
Nimekusamehe mke wangu na sitokuua, lakini kiukweli umenikosea sana, umeuvunja moyo wangu. Nilikuwa nakupenda sana mke wangu, lakini usijali, nimekusamehe. Twende nyumbani,
Kweli umenisamehe?
twende.
Kwa nini hutaki kuijua thamani yangu? Kitu gani nikufanyie ili ujue kama kweli nakuhitaji katika maisha yangu? Niambie, mimi niko radhi kufanya chochote kwa ajili yako ili ujue tu kama kweli nakupenda. Na mimi siko hapa kwa utani, labda nataka tu nipite kwako, hapana. Mimi kama utanikubalia, hata kesho niko radhi kufika kwenu na nikatoa barua nikakuoa, hata kesho yani.
Sengo, naomba nisikilize kwa makini. Moyo wa mtu una thamani kubwa sana, ila moyo wangu mimi haujakuchagua wewe, na simaanishi kwamba hauna thamani yoyote ile, ila tu nafsi yangu haipo kwako. Mi kuna mtu ambaye namfikiria tofauti na wewe. Naogopa nisije nikakujeruhi, naogopa kuchukua laana za watu wengine. Sikuhitaji Sengo.
Sawa, lakini mimi niko tayari kuumia kivyovyote vile, ili mradi tu niwe na wewe. Najua utanipenda huko mbele ya safari. Ruhusu tu nikubalie tu mimi niwe na wewe. Ipo siku utanipenda.
Siwe vipi?
Mambo
Poa. Uliniambia unampenda sana mume wangu. Sasa kwa nini unasimama na vijana wa ovyo mtaani?
Hapana, Athina. Mimi huyu mkaka ni ananitaka tu, lakini mi sina hata haja naye. Unajua kabisa mi nampenda mume wako.
Au na wewe ushaanza umalaya?
Mimi umalaya? Hapana, ila ni mtu tu ambaye ananisumbua na nimeshamwambia kuwa simtaki.
Ina maana wewe una hisia na mume wa mtu?
Na mke wake anajua, huyu ndo mke wake. Ila mke wake anajua, tena anampenda sana mume wake.
Kaka, kuanzia leo naomba uache mazoea na msichana. Na ukae utambue kwamba huyu ni mke wa mtu mtarajiwa. Kiufupi mimi ni mke mwenzangu mtarajiwa. Sawa. Acha mazoea naye na uache shobo. Yaani unapomkuta popote pale msalimie pita.
Sawa.
Samahani kwa maneno niliyoongea pale. Vipi, una mke?
Sina mke.
Mahusiano labda?
Kwa bahati mbaya sina mahusiano kwa sababu moyo wangu umetokea kumpenda mwanamke mmoja tu katika hii dunia. Na yeye bado hajanipa nafasi. Kwa hiyo kwa sasa bado nipo single.
Samahani kwa nitakachoenda kuongea, lakini wewe ni mkaka fulani hivi upo smart sana. Kiufupi ni vitu vyangu. Mimi nataka kukuelewa.
Pole sana. Kwa sababu wewe sio mwanamke wa aina yangu. Ukimwona mwanamke paka anafikia hatua ya kumkuadia mume wake mwanamke mwingine, jua mwanamke ana shida. Na wewe unaonekana una shida sana. Alafu mimi kwa bahati mbaya sianzishi mahusiano kwa fun tu au kwa ajili ya kujifurahisha, hapana. Kwa bahati mbaya mimi ni mwanaume ambaye najielewa sana. Sianzishi mahusiano kwa ajili ya furaha tu, bali mahusiano kwangu ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo wewe si mwanamke wa aina yangu, sio vitu vyangu kabisa. Pole. Siwezi kuharibu utu wangu kwa ajili yako, kwa mwanamke asiyejua thamani yake kama wewe. Nimejilinda kwa kipindi chote hicho. Nimeutunza uvulana wangu. Sikutaka kurukaruka kwa ajili ya mwanamke mmoja tu, lakini kwa bahati mbaya bado hajakuwepo katika maisha yangu. Pole sana dada. Tafuta aina yako.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa,